Bwana, tumekutana na Sholo Mwamba. Bro, inakuwaje?
Bwana, shukrani sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wenyewe wauni tunasema nganga nganga imeteti kamba inaga ushamba na mshamba hawezi kuelewa. Na akielewa atakuwa kashachelewa kufika mjini huyo. Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu tu.
Hatari sana, tunaona kuna nembo nyingine, hii nembo yetu hii.
Huyu mwanangu mzee baba amekuja kuangalia show. Ni mavumba yote ametokea kwa mwanangu hapa.
Amepatikana mwaka gani huyu?
Huyu mpaka sasa hivi ana miaka 2.
Naona anafuata zile nyumba mwenyewe, unazidi unamuonyesha zile njia mapema.
Ya, kama kawaida na mwenyewe huyu ni mwimbaji mkubwa sana, nasema hapa tu kwa sababu kachoka, lakini anajua nyimbo zangu zote.
Okay.
Ya.
Sholo Mwamba, vipi unaona umekuja na mtoto, mamake umekuja naye kweli?
Mamake sije naye, mama nimwacha nyumbani kwa sababu show ilikopo mchana, ilianza asubuhi, kwa maana hiyo ni ya na leo Jumamosi, kwa nimeona sio mbaya. Nikaone mwanangu ana bahati, ana riziki, Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimekuja naye mwanangu, nimefanya show nzuri.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu tu.
Okay. Siku hizi game la Singeli kidogo imekuwa tofauti kama zamani.
Yeah. Ndio.
Je, unalionaje game sasa hivi ilivyokuwa hivyo tight kweli kweli?
Game kwanza lipo tight, game lipo vile vile. Ila utunzi kwa wasanii ambao ndio sio mzuri, sio mkubwa. Unajua watu wanapoandika waandiki ngoma kali. Umeona mtu anaandika tu kawaida kawaida. Kwa maana unapoandika kawaida kawaida na unapoenda kurekodi nyimbo haiwezi kuwa kubwa, unaelewa au sio? Lakini mimi nakuwa namshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli, nyimbo zangu mpaka leo ambazo nikitoa nyimbo inakaa watu wana yaani mpaka leo, kwa sababu ukiangalia kama una ghetto onyesha funguo ni nyimbo ya zamani mpaka leo ipo, au sio? Kazi kazi naimba na Professor J 2016 leo mpaka leo ipo. Dab Singeli mpaka leo bado inadumu. Sembetembele ndio usiseme.
Ya, tumeona performance yako pale kwenye jukwaa, sasa unaondoka na kijiji.
Umeona? Yeah.
Hongera sana.
Yeah, mimi naondoka na kijiji kweli, na ukiangalia katika mazingira jinsi yalivyokuwepo, au sio?
Naam.
Unajua ukiangalia kwenye taarabu utamkuta si ndio Mzee Yusufu. Ukija kwenye Bongo Flava huku wapo wenyewe, au sio, ambao wanang'ang'ania Bongo Flava yao, lakini kuja kwenye Singeli huku kwa maana hiyo sio poa. Mimi kazi yangu ni kutetea watu wangu ambao tunaimba muziki wa Uswahilini. Kwa hiyo mimi nipo pamoja nao, nipo na wanangu ambao wanafanya muziki huu. Kwa maana hiyo kama hivi, yaani lazima nifanye kitu ambacho hata watu wengine wakikaa mtaani, umeona, simuona kama sasa hivi hapo je, kuna kazi kubwa sasa hivi katika tamasha hilo hapo kuirudisha ile nafasi ambayo ya Sholo Mwamba alivyoamsha. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Ila miaka ya nyuma hapa tulisikia ama wewe Sholo Mwamba una collaboration na DiamondPlatnumz.
Yeah.
Ilishia wapi ile?
Yeah. Unajua vitu vizuri kusema kweli havitaki haraka, si unajua eh? Kwa hiyo tu Watanzania waendelee kunisupport, vitu vingi sana vinakuja. Ushanielewa au sio? Na collab nyingi tu kusema kweli, lakini nimekuwa mtu ambaye naogopa kuachia au nataka kuachia, lakini niende kwa mipango. Unajua muziki mipango. Ushanielewa eh? Kwa mfano mtu kama unavyoona sasa hivi watu wanavolaunch album zao, mtu ana launch EP, au sio? Umeona? Kwa maana hiyo na mimi Sholo Mwamba au watu wa Singeli tuna kitu gani? Kwa maana hiyo kikubwa tu zaidi ni kurekodi ngoma na kuangalia ngoma gani inatakiwa iende, ngoma gani kubwa inatakiwa sometime tuiangalie promo yake inatakiwa iwe kubwa ili mambo mengine yaende. Lakini kikubwa zaidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, kazi zinakwenda. Umeona, tunarekodi magoma yapo ndani, na hivi karibuni baada ya kuachia danga la mtaa nitaachia tena ngoma lingine, lakini itakuwa ni collab kubwa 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 kubwa. Ushanielewa? Yeah.
Okay. Dulla Makabila unaongea naye kweli?
Dulla Makabila kwanza ni mdogo wangu. Ushanielewa au sio? Amenikuta mimi kwenye game. Yeye mwenyewe anaimba muziki, anatamani awe level kama ya Sholo Mwamba. Au sio? Umeona, ukiangalia kama sasa hivi kuna wasanii wengi tu akina Blax, au sio? Ukiangalia historia yangu mimi ndio mtu ambaye nimemsaidia MANFONGO na, au sio? Ushanielewa, alikuwa DJ wangu, lakini ndo kama hivyo. Kwa maana hiyo ukimwangalia Sholo Mwamba ni kitovu cha Singeli, au sio? Ila wengi sana wanamwangalia Sholo Mwamba katika upande mwingine wa usela au maisha ambayo mimi naishi. Mimi maisha yangu naishi yani ile lili kabisa, siwezi kumuongopea mtu. Kitu sina sina. Ushanielewa, siwezi kumwambia mtu mimi natembelea Range Rover wakati mimi sina uwezo wa kununua Range Rover.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Tumeona wasanii wengi sana Bongo Flava wanakuwa na management ambayo inawaandalia, inaandaa vitu. Lakini naona Singeli imeachwa mbali kabisa. Nini tatizo? Au nyinyi mnajekaje kabisa?
Ya kikubwa kabisa mpaka sasa hivi mimi nahesabu miaka ambayo tulianza kufanya muziki wetu wa Singeli. Yaani mpaka sasa hivi una miaka karibia 10 hivi na vile, lakini miaka ambayo Singeli imetambulika na imejulikana ni kuanzia tarehe eti kuanzia mwaka 2016, au sio? Ndio Singeli sasa imekuwa kubwa, ndio pale yakatoka ma song mengi, aina Goshemeji, au sio? Kama una ghetto onyesha funguo, Dab Singeli, sijui kazi kazi na Profesa, yani ndio imetoka magoma mengi, na tulianza kufanya show za Fiesta na kuanza kutambulisha muziki wetu. Umeona kama EFM unavyoelewa, au ndio kipindi kile ndio anaanza kuja katika tasnia ya media, ushanielewa? Kwa maana hiyo Ni kitu kikubwa kwetu. Kazi kubwa ni kuongeza juhudi tu kwa wasanii wa Singeli, umeona?
Okay.
Wasikae katika makundi makundi, mabifu mabifu, vitu vile vishapitwa na wakati.
Okay, Sholo Mwamba, wewe ni mtu ambaye umeshafanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Umekuwa mtu ambaye una kidogo una changamoto fulani fulani, wanasemaga Sholo Mwamba tunavimba. Hata wasanii wenzako kitaka kuomba collaboration inashindikana. Usiteke, tuambie.
Kusema kweli mimi sivimbi. Ila kama nilivyokuambia mwanzo, wasanii wa Singeli wanatakiwa waandike muziki mkubwa ambao sometimes hata mimi mtu nikisoma ile mistari najua kabisa mwanangu hapa ameandika. Ushanielewa? Hapa kuna kitu. Nikiingiza sauti yangu, nikitia vipande vyangu vile, hoi baba weka tena, huyo goma linaondoka, au sio? Kwa mfano kama Daf Singeli, mimi sijaimba sana, nimeimba tu bakola tatu, mtoto weka acha shule. Au sio? Lakini muziki ulivyotengenezwa wa Meseni na muziki ulivyokuwepo, muziki umekuwa mkubwa. Ndio vile vitu ambavyo tunavitakiwa vije. Kwa mfano kwa unamuona Mario kaimba Chibonge tu, lakini nyimbo imekuwa kubwa. Kwani bonge hakuna mtu asiyemjua bonge? Kwa hiyo vitu vipo hapa hapa, ila tu wenyewe wanashindwa kuvibadilisha, umeona, na kuweka mziki mzuri mambo yaende. Kwa mfano kama una geto imeshafungua. Majuzi juzi nimeachia geto la bibi. Kwa hiyo vitu vipo. Wewe ulijui geto la bibi mzee baba? Halina kapeti kuketi mkekani.
Tunafahamu hayo kwa Sholo Mwamba. Sasa tunataka tukufahamu kabisa kwamba je, watazamaji pamoja na washabiki zako utawaambia nini mwaka huu unaisha, unakuja 2021. Watemgee nini? Hatari ya Sholo Mwamba.
Yaani wategemee mawe juu ya mawe, ni bakola barazani kwao. So unajua, yani kama kuna msanii wa Singeli ana nyimbo zake amezifungia ndani hataki kuachia, mimi namwambia tu aachie, aangalie upepo unavyokwenda. Ushanielewa au sio? Huwezi kumwangalia Sholo Mwamba, Sholo Mwamba atakuachia lini? Sholo Mwamba atakuachia lini? I say nitawatoa pumu kwa sababu nina magoma makali makali makali, so unajua zile. Na kama unavyoelewa international DJ Tito, umesikia vigoma vilikuwa vinapigwa na DJ Tito hapa. Kwa maana hiyo
Sholo, samani kidogo. Tumeweza kuona kwamba kuna wasanii wengi wa Singeli kwa sasa wameibuka. Na miongoni mwa wasanii wao kuna mtu anaitwa Meja Kunta. Meja Kunta ni mmoja wa wasanii ambao wamefanya muziki tofauti, kuzingatia kwamba watu wa zamani mlikuwa mna design fulani hivi ya kuimba na Meja ameweza kama amebadilisha fulani hivi. Kiasi kwamba kuna watu wengi sana especially kina mama, kina dada wanaopenda muziki wa Singeli.
Yeah.
Na kufikia tu kwamba Meja Kunta anajiita kwamba ni Mike Tyson wa muziki wa Singeli. Na Mike Tyson, ukizungumzia Mike Tyson ni champion wa
Ndio.
Hatari.
ngumi, ni mtu hatari.
Ndio.
Wewe Sholo kama Sholo, je, unakubali kwamba Meja Kunta ni Mike Tyson? It means kwamba hakuna mtu kama Meja Kunta kwenye muziki wa Singeli au unasemaje?
Ukumbuke huyu anaitwa Sholo Mwamba, lakini yani huyu Mwamba ujue.
Yule anajiita Meja Kunta Palishilawa.
Yani ujue yeye anajiita Mike Tyson, lakini huyu anajiita Sholo Mwamba.
Hebu Sholo unazungumziaje hili?
Unajua Mwamba kama Mwamba.
Tito nakutetea Sholo. Wewe unasemaje?
Ya, kwanza kikubwa zaidi Meja ni msanii mzuri, au sio? Umeona amefanya vizuri kipindi cha kati hapa, kusema kweli ametoa hit song, au sio? Watu wameamka, muziki wameupenda, wamefurahi. Kwa hiyo vitu vikubwa zaidi vinakuja, na mimi kusema kweli nampongeza kinamna vingine, sio unajua, ila kikubwa zaidi muziki hauimbwi mwaka mmoja, wala muziki sio nyimbo moja tu, au sio? Anatakiwa atulize akili, aandike muziki mingine mikubwa mizuri ambayo itakayomfanya akae miaka kede kede kama sisi unavyotuona, au sio mzee baba
Sholo Mwamba tumeona wasanii sana Bongo Flava akiwa na kidogo akishafika ule uzoefu au ukongwe miaka kadhaa, wanajaribu kuchukua wasanii kidogo kuwapush. Wewe kwako unaona tofauti kabisa.
Ya goma langu la danga si umelipata mzee baba, umeliona danga?
Tunalisikia mzee, wewe ni hatari.
Mwanangu hapa anaitwa MC Juli, sauti ya kinanda, sio unajua zile huyu ni msanii wangu na mmiliki mwenyewe, au sio?
Sauti ya kinanda.
Kama ulivyoona ile katika ngoma yangu ya danga, au sio? Ni mtu mkali na anajua. Kama unabisha hapa apige full style umsikie.
Tunataka tumsikie ni yeye.
Hebu
Ni yeye.
Tupe kidogo mzee wa kazi.
Siku ya leo furaha, tunafurahi, sogea karibu, sicheze mbali. Siku ya leo furaha, tunafurahi, sogea karibu, sicheze mbali.
Bwana. Ilo vibe hatari.
Sholo.
DJ chia ngoma kali, kata kata keki, ikata waone, wenye roho mbaya na namba waisome.
Okay.
Ninauliza kuna nini?
Naomba swali moja la mwisho kwa Sholo.
Happy birthday.
Ikitokea umegewa tuzo unatakiwa umpe msanii mmoja wa Singeli. Kuna Mzee wa Bwax, Meja Kunta pamoja na Manifongo, utampa nani?
Meja Kunta, mzee wa Bwax na Manifongo wa kumpa I say baba, kama ungenekea msaga sumu hapa ningesema msaga sumu.
Mzee wa Bwax na Manifongo. Kwa hiyo kati ya hapo hakuna mtu anayemweza Msaga Sumu.
Hapo bado.
Asante.
Okay. Okay, Sholo umekuwa wewe miaka yote style yako ni hiyo hiyo, badilishi. Kwa nini?
Ya wazungu wenyewe wanasema ni nini?
Identity sijui mzee baba, au sio? Kwa maana hiyo hii ndio kitu changu ambacho kinanifanya mimi natambulika kwa watu, watu wamenijua Sholo Mwamba, na hii ndio sign yangu ambayo watu wengi sana wanajua. Unajua mimi nikinyoa nywele nikienda kijijini watu waamini. Na kama unavyoona mimi style yangu hii, umeona sasa hivi niloiweka hii, hii sasa hivi niloiweka hii ndio sio poa sasa hivi, lakini ile ya kusimamisha nywele hivi walishaweka wasanii wengi tu na mastaa hapa Bongo, au sio?
Oya, oya, janja mambo.
Asante sana Sholo Mwamba, asante sana.
Oya, oya, mambo.
Mambo poa.
Anaitwa nani huyu?
Oya, mambo vipi?
Kanuna huyo.
Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.